Msomali, kiukweli leo nimefurahi sana. Ujio wenu huu nimefurahi sana. Na hasa kilichonifurahisha kuja na dada yako. Unajua nikimwangalia dada yako ni sura ya marehemu mama yenu kwisha kazi. Yaani amefanana naye. Kwa sasa hivi amekuwa kuwa, nilimwacha bado mdogo. Sasa vipi kuhusu utundu? Amelisi kwa mamake?
Hapana, mimi sio mtundu.
Wewe unaongea mama yenu alikuwa mtundu. Yaani yule si mwanamke, lakini utamkuta katika mkorosho, utamkuta katika nini, kila wakati anawaza kulima, kulima, kulima na yeye. Lakini naona ujio wenu kama kuna jambo. Hebu eleza bwana Msomali. Kuwa huru, kuwa huru. Nani? Medi.
Naam
Hebu tupishe kidogo.
Sawa.
Sasa na Jamila sitoke. Kwani maongezi yanakuhusu? Haya. Niambie.
Kwanza asante sana mzee wangu kwa ukarimu wako. Lakini mimi nadhani kwa upande wangu sidhani kama na maneno mengi ya kuongea. Lakini mlikuwa mkuu ni huyu hapa. Je, hebu ongea basi, mzee anauliza umekaa kimya. Mwambie kila kitu.
Kwanza niwapeni pole. Tena niwapeni pole sana.
Asante.
Lakini wewe Msomali, nilikuuliza mara ya kwanza tulivyokuja hapa. Na mkaniambia mnaishi vizuri kabisa. Kumbe kuna majanga kama hayo hata mmeshindwa kuniambia.
Nisamehe sana mzee wangu. Natambua nilifanya makosa makubwa sana kukuficha. Lakini kwa upande wangu mimi nilivyofundishwa, sio kila mtu unayemuona unamwamini hapo hapo na kuanza kumuelezea changamoto unazozipitia. Ila mimi niliamini wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Na ndio maana nilikufa nalo moyoni. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi angalau tunaanza kupata ufumbuzi wa hili jambo. Nisamehe sana mzee wangu.
Sawa. Nirudie tena tu niwape pole.
Asante.
Kwa sababu sikutegemea kama mnayapitia haya mlioniambia. Sasa niwaahidi tu. Je,
Be.
niwaahidi tu mimi nitawasaidia. Nitajitoa zaidi ya uwezo wangu ili mali zenu zirudi mikononi mwenu. Ili ni haki yenu.
Sawa, tunashukuru sana. Yaani hata sijui tukwambiaje. Kikubwa tunashukuru na tunakuombea kwa Mungu azidi kukupa uzima.
Karibuni sana. Mheshimiwa, kama nilivyotanguliza kukuambia, na nadhani ukipitia humu utaona vielelezo vyote vya haki walizomilikishwa wale watoto.
Na majina yaliyoandikwa ndio ya hao watoto.
Wameandikwa ni wao hao watoto wawili. Sasa kama unavyoona mashamba wameandikwa majina yao, nyumba majina yao, lakini mama yao mdogo anatumia ile fursa kwa sababu amewalea tokea wadogo. Alivyowalea tokea wadogo, anajua hawatokumbuka chochote. Amesahau kwamba kabla hajafariki yule mzee baba yao, mimi namfahamu vizuri sana, tulikuwa marafiki na kazi tulikuwa tunafanya pamoja kabla mimi sijastaafu, tulikuwa tunafanya kazi wote pamoja. Matokeo yake sasa anataka kuwadhulumu wa watoto na kila kitu kiko wazi.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nikuhakikishie tu kwamba hili limefika kwenye mikono salama. Nadhani unajua uwezo wangu. Kwa hiyo watoto watapata haki yao. Mimi nachomba tu nisome vizuri mwanzo mpaka mwisho nielewe, alafu nitakupigia simu wewe ili uwalete hapa hao vijana nipate kuwauliza maswali mawili matatu and then kila kitu tukimaliza.
Nitashukuru tuwasaidie wale, kwa sababu wapo watu wengi wa aina kama ya huyo mama yao mdogo wanawadhulumu watoto yatima kwa sababu hawaelewi wametokea wapi. Mimi niliona aibu sana baada ya kusikia kumuona yatima. Mtoto ninayemjua mimi anauza mayai, anauza maji, sijui karanga, stendi. Leo iliniuma. Hata hiyo katika hizo document karatasi ya mwisho nimeandikwa kabisa hapo mzee Kibene kama ni msimamizi wa watoto. Yule mama hajui. Yaani na siku akiniona mimi naona atazimia yule mama. Sasa nilichoamua mimi kichwani ni bora niwahi hili. Sababu siku hizi wajanja wengi, anaweza akatafuta makaratasi yake akaanza kufoji foji, akajiandika majina yake, tukaanza kusumbuana.
Ndio.
Bora nilivyowahi hapa. Najua mheshimiwa wewe sheria yako, mbobezi wa sheria, na umeshanisaidia mengi, tumeshafanya mengi. Hili halitokushinda.
Yaani itakiwa ashtakiwe mapema sana. Ikiwezekana hata akakae jela hata miezi miwili mitatu kidogo akili ikae sawa. Yaani watoto wanaacha kwenda kusoma, unauzisha mayai kweli? Hiyo haiko sawa. Ila tu mimi nikwambie hapa ni sehemu sahihi na nadhani unanijua. Kwa hiyo nitapitia kama nilivyokuambia, ila siku ambayo nitakwambia uwalete, naomba waje tuongee nao, tumalizane na kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitasimamia kila kitu na haki ya watoto.
Nashukuru sana. Basi mimi tu nikutakia kazi njema na nitawaambia sijui lini waje.
Mimi nitakwambia kwa sababu nataka kwanza nilipitie vizuri mwanzo mpaka mwisho and then nitakupigia simu lini na wahitaji waje, wakishakuja tumalizana nao.
Nitashukuru sana.
Basi sijali mzee wangu. Nitamaliza kila kitu.
Nitashukuru sana.
Karibu sana.
Kwa hiyo mheshimiwa.
Haya.
Habari zenu?
Salama. Karibu.
Asante. Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa anaendelea vizuri ndio hivyo.
Vipi mama nimemkuta?
Mama hayupo.
Sawa. Baba naye?
Baba katoka kaenda kazini.
Nadhani aliachia maelekezo kwa nitafika kwa kumwona mgonjwa.
Haya ndio maelekezo aliacha.
Basi sawa. Naweza nikaenda kumuona.
Okay, haina shida. Tuondoke.
Haya jamani, mimi niwaache.
Karibu sana daktari, karibu sana. Jisikie uko nyumbani. Sawa.
Asante. Haya, bye.
Karibu tena.
Haya.
Hivi Jamila, hizi tabia zako umezitoa wapi? Eh? Hizi stori unazosikia huko, naambiwa unakunywa pombe, unatembea una vikundi vya ajabu. Ni wewe kweli au?
Hapana kaka. Sasa kaka, wewe unawasikiliza hao? Hao wenzako washavuta bangi huko, wamekosa cha kuongea, basi wanaongea tu.
Na kati naambiwa huko na kwenye maskani ninapokaa. Eh? Ni wewe kwamba unatembea na vikundi vya ajabu ajabu, unakunywa pombe za ajabu ajabu. Hivi ni kweli unafanya hivyo vitu? Unamdhalilisha mzee wetu mzee Kibene. Hujui au?
Ah kaka, mimi sijui. Watakuwa wamekudanganya tu.
Wamenidanganya, yani mimi nidanganya? Hivyo unadhani mimi huko napokaa unanidanganya au? Nitakuja nikupige nikuvunje. Nikuvunje vunje hiyo miguu yako na mikono yako, sawa?
Wewe tatizo nini?
Naam. Ah, baba, hapana. Ninachomwambia huyu ni vitu ambavyo anafanya mtaani, ni anatuzalilisha hapa nyumbani.
Yaani mimi nimekaa huko nasikia unafoka tu, unafoka tu. Ah, anachoongea kakako ni kweli?
Hapana baba, mwenyewe sijui, simuelewi.
Huyu?
Takuwa muongo huyu.
Ina maana huyu anakusingizia, si ndio? Huyu kakako ana akili. Yaani wewe sasa hivi umefikia hatua ya kunywa pombe wewe. Umefikia hatua sasa hivi ukirudi unaruka ukuta, uingie ndani. Unakosa nini humu ndani? Umeamua kuacha shule ili uingie katika upuzi wa mtaani. Medi, wewe ndo kaka mtu, huyu unashindwa kumnyosha huyu.
Hapana baba, nasema nikimshika mimi nitamvunja vunja, nitamuumiza. Huyu sio kwamba namuongopea, ila hivi vitu nasikia huko mtaani sio kusikia tu. Naambiwa na marafiki zangu kwamba anakunywa pombe, anakuwa na vikundi vya ajabu ajabu. Kwa nini anafanya hivi vitu? Kabisa.
Bas. Yaishi. Kila mtu sasa apumzike. Mimi nitajua cha kufanya.
Sawa.
Nenda kaje kichooni.
Yule ni nani?
Hapana, simfahamu. Ni mtu tukaja hapa akasema naomba kampuni yangu, lakini simjui.
Okay. Tuachane na hayo. Niambie, mbona umeniitia mazingira haya?
Nimekuta mazingira haya nimeona ni mazuri kidogo kwa sababu kuna sehemu kidogo kuna utulivu.
Sawa, lakini ungenisubiri nirudi nyumbani. Tukae tungeongea vizuri, tungeelewana kuliko mazingira ulioniitia.
Nimekuita hapa kuhusu swala la mke wako. Unajua nimekuja pale nyumbani lakini mazingira ambayo amenionyesha hata sijaelewa kabisa.
Hilo sio na wasiwasi. Unajua mke wangu kuna muda mwingine anakuwa hayuko sawa kwa sababu ya mtoto wake anapoumwa. Kwa kuna muda anakuwa na change bila kutegemea. So naomba usiwe na wasiwasi kuhusu hilo, sawa?
Sawa. Yaani wasiwasi wangu ni kuhusiana na kwa sababu nilikuwa sijamuelewa kabisa.
Sawa. Basi naomba umsamehe yeye pamoja na mimi. Lakini kuwa na amani.
Ah, basi sawa.
Alafu unajua mimi nina majukumu mengi sana ya kufanya. Hivi unajua hapa kama nimekuja kwa ajili yako.
Nikutakie kazi njema.
Haya, asante.
Haya, nakupenda.
Haya, nakupenda pia.
Yeah, bye.
Yaani msiniambie hamjamaliza kuchambua mboga mpaka saa hizi. Mlikuwa mnafanya nini muda wote? Na msiniambie kwamba nyama hamjachemsha pia. Sina wauliza nyinyi.
Hapana madam. Tulikuwa tunataka tukimaliza kuchambua hapa ndo dada aende akachemshe.
Nikawa hapa mama akachemshe. Muda wote nilotoka mimi ni mpaka nimeenda saluni nimerudi hapa bado tu hamjamaliza hizo kazi. Au mlijua mimi saluni nakaa miaka yote huko? Haya, na ile takataka ni ya nani pale? Na wauliza nyinyi, nikiwauliza mnatakiwa mnijibu kwa wakati. Ile takataka iliyotoka hapa ni ya nani?
Madam, sasa leo unazungumzia kuhusu nini? Takataka hii tunazungumzia.
Yule mwanamke aliyotoka humu ndani.
Yule ni daktari alikuwa amekuja kumuona ndugu yetu. Na hiyo ni ruhusa ilitoka kwa baba. Alisema akifika tumruhusu. Kosa alivyokuja tukaona tuna sababu ya kumkatalia kuingia ndani.
Yaani msiniambie kwamba kaingia ndani kwa mwanangu. Hivi nyinyi kwa macho yenu tu ya kawaida yule ni daktari? Si anaonekana tu ni muhuni yule? Au amekuja hapa na mabox ya misindano? Mmemwona nayo? Jitu inaonekana kahaba lidangaji huko limetoka machokoani linakuja kumwona mwanangu na nyinyi mmemruhusu. Sasa nasema hivi, nyinyi na baba yenu mtanitambua mimi ni nani. Na msubiri huyo baba yenu atanitambua mimi ni nani. Alafu kuanzia leo sihitaji kumuona tena na wala marufuku kumfungulia mtu ambaye mimi simtaki hapa.
Kiukweli leo nafurahi sana. Nafurahi sana. Mtoto na balaa. Sikuamini kama wewe una vitu vyangu. Unajua furaha ninayopata leo naashumu kama vile sijui hata nieleze vipi. Naona kama nimepata mapenzi ambayo sijawahi kuyapata kwenye dunia hii. Ingawa naishi na mwanamke. Nakupenda sana.
Asante. Lakini nilikuwa na wazo moja hivi. Yaani naishi kama Mara angekuwa mtoto wangu, ningemchukua tu nikae naye hapa nyumbani.
Kwanza nishukuru tu kwa ukarimu wako. Una ukarimu sana. Ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kuwa na ukarimu kama wewe. Sikutegemea kwa kweli. Na kuhusu swala la Malo, usijali. Malo atakaa sawa. Mungu atamfanyia wepesi. Ipo siku na atarudi tu katika hali yake ya kawaida.
Inshallah.
Basi sawa, mimi nikutakia siku njema. Kwa hiyo ukitoka hapa utaenda kwanza nyumbani au utapitiliza moja kwa moja kazini?
Kiukweli siwezi kupitia nyumbani. Yaani nimetoka kupata vitu vyangu tena niende nyumbani tukaanze kutibuana, niharibu siku tena. Hicho kitu hakiwezekani. Mimi moja kwa moja napitia kazini. Naenda kutulia, naenda kufanya kazi kwangu. Naenda kutulia, naenda kufanya kazi zangu kwa furaha na amani. Kiukweli kwanza ninachoamini siku ya leo itakuwa siku bora sana kwangu. Maana nitakuwa kila nikifanya kazi na kuwaza wewe my dear. Hivi unajua nina furaha sana leo. Mimi napitia moja kwa moja kazini. Yaani ndio maana nimekuja na usafiri wangu. Sikutaka mambo yawe mengi.
Basi sawa mpenzi, haina shida. Nikutakia siku njema.
Penda pia.